Kitabu cha Zaburi sura ya 21 na ya 22. Ndiyo kanisa la Mungu, Mungu watu wetu asifiwe sana. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Tumsifuni Yesu Kristo. Wapendwa, ni siku nyingine tena muhimu ambayo Bwana ametukutanisha ili kuendelea kulisoma neno lake. Nami naitwa Mwalimu Petro na kualika uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili watu wa Mungu tutakapoanza kusoma Biblia pamoja na wewe unafuatilizia kwenye kitabu chako ulicho nacho. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante ikiwa ni wakati mwingine ambao unatupa nafasi kuungana watoto wako kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, utuwezeshe kuweza kulisoma na kulielewa. Hekima yako ijifunue ndani yetu, upako wako ujifunue ndani yetu, ili Mungu kupitia neno lako tuendelee kujengwa na kutiwa uzima. Tuendelee Bwana kukujua wewe na tuendelee kuimarishwa. Nasi tunanyenyekea katika mkono wako ulio hodari. Tunaomba Bwana upate kutuwezesha kuendelea kukua na kukomaa kwa neno lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana, ambapo leo tunasoma Zaburi ya 21 na ya 22. Katika Zaburi ya 21 tutaangalia kwa habari ya shukrani, sababu ya kulindwa mfalme. Lakini katika ile Zaburi ya 22 tutaangalia mateso na matumaini ya mwadilifu. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 21. Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Maana umemsongezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Alikuomba uhai, ukampa, muda mrefu wa siku nyingi, milele na milele. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Kwa kuwa mfalme humtumaini Bwana, na kwa fadhili zake aliye juu hataondoshwa. Mkono wako utawapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake, na moto utawala. Matunda yao utayaharibu na kuyaondoa katika nchi, na wazao wao katika wanadamu. Madhali walinuia kukutenda mabaya, waliwaza hila wasipate kuitimiza. Kwa maana utawafanya kukupa kisogo kwa upote wa uta wako, ukiwaelekezea mishale. Ee Bwana, utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba na kuuhimidi uweza wako. Zaburi ya 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe umtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini, na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana tabu ikaribu, kwa maana hakuna msaidizi. Mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga. Wananifumbulia vinywa vyao, kama simba apapuraye na kunguruma. Nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu umekuwa kama nta, na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu. Unaniweka katika mavumbi ya mauti, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Naweza kuihesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikodolea macho. Wanagawanya nguo zangu, na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Uniponye nafsi yangu na upanga, Mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Kinywani mwa simba uniokoe, naam, toka pembe za nyati umenijibu. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana, msifuni; enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni. Mcheni, enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamfuatao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Miisho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia. Maana ufalme una Bwana, naye ndiye awatawalaye mataifa. Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu, humwinamia wote washukao mavumbini. Naam, yeye asiyeweza kujihuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyeyafanya.